Naam, Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ni siku nyingine tena Mungu ametujalia mwezi wa 8, Jumamosi nyingine ya usiku wa badiliko. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Baba, you are most welcome.
Thank you, thank you. Leo tarehe 16 eh?
Of course, tarehe 16 mwezi wa 8, tupo katikati ya mwezi wa
Bwana, muda unakimbia.
sana.
Yaani ukifunga na kufumbua tayari umeshamaliza siku. Sijui sijui kwa unasema tunaingia mwezi wa 8.
Alright. Tunaingia mwezi wa 8, tunaingia mwezi wa 8. Sasa tumeshaingia.
Yeah. Na naona mwezi unakimbia.
Ndio.
Lakini ukiona hivyo maana yake uko busy. Mtu asiyekuwa busy ndo anaona siku haziendi. Sababu sana masaa mengi ya kukaa,
Okay. Na hakuna kitu ambacho nakifanya kwenye huo muda.
mwili unachoka. Uje mwanadamu hajaumbiwa, ndio maana Mungu anakataa uvivu.
Ndio.
Unajua kwa sababu gani? Mwanadamu hajaumbiwa kukaa bila kazi. Kwa sababu sio nature ya Mungu.
Ndio.
Nature ya Mungu ni kufanya kazi.
Yes.
Ufanye kazi sana na upumzike kidogo.
Ndio.
Ndio maana alikuwa na siku 6 sio za kupumzika.
Okay.
Alikuwa na siku 6 alafu na siku ya 7.
Za kufanya kazi. Akapumzika.
Kama amepumzika maana aliendelea tena na kazi. Hatujui kazi gani sasa. Isikose ndo yuko busy kujibu maombi ya watu, kufanya nini means. Katika ulimwengu wa roho pia kuna siku Mungu yuko tu amepumzika. Apokee request wala ajibu request.
Yes.
Si ndio?
Yeah.
So maana yake ukiwa uko busy ni rahisi sana ukaona muda unakimbia, kwa sababu unatamani kumaliza vitu na bado uwe na muda. Lakini muda haukusubiri.
Ndio.
Ndio maana unasema muda unakimbia. Ni kwa sababu unasema mwezi huu natamani niwe nimefanya hiki. Ukiangalia bado hakijamalizika. Ndio kwanza uko robo au ndo unaanza, lakini siku zinakimbia. Lakini yule aliyelala anaona mbona masaa hayaendi ili nipate chakula nile, nilale tena kesho niamke, hana cha kupoteza.
Yes.
So ukianza kuona muda unakimbia, ujue una kitu cha kujishughulisha. Na tunakuombea Mungu akupe vingi zaidi vya kujishughulisha. Na ukiona huna kitu cha kujishughulisha, jitolee kanisani. Kanisani ni sehemu ambapo kazi haziishi.
Yes.
Sijui naeleweka.
Of course.
Yaani sehemu nyingine ambayo kazi haiishi ni kanisani. Ngoja nikwambie, huna kazi kabisa. Anza kuanza kufuta kiti cha kwanza. Chukua maji na ndoo. Toa viti vyote kanisani. Anza kufuta viti. Kimoja baada ya kingine.
Baada ya kingine.
Nadhani nikwambie itafika hadi saa 12 hujamaliza viti. Siku imefanya nini?
Imeisha.
Imeisha. Rudi nyumbani, mshukuru Mungu, lala. Kesho malizia. Maana ndani ya siku mbili tatu ndo utamalizia viti, si ndio?
Ndio.
Anza kudeki kanisa. Ukimaliza kudeki kanisa, anza kufua vitambaa. Anza kudeki vyoo. Kata majani.
Ndio. Lakini kwa namna uonekane unajishughulisha.
Uonekane unamwambia Mungu. Jana nilikuwa na mtu amekuja ofisini kwangu kunicheka. Anasema kuna kipindi alipoteza kazi.
Ndio.
No, alishushwa kazi.
Okay.
Iko kipindi anasema ndo kipindi ambacho alihamia kabisa kanisani. Yaani alipunguzwa kazi, kwa hiyo mshahara ukapungua, marupurupu yakapungua, safari zikapungua.
Yeah.
Aka very frustrated.
Okay.
Akasema the only way hapa ni kutafuta sehemu ambapo yani ule muda niliokuwa nautumia kwa ajili ya kazi ni utumie kwa ajili ya Mungu. Kwa kana muda mwingi wa kupumzika kuliko wa kazi.
Ndio.
Kwa akasema akahamia kanisani. Usafi wake na asubuhi yani akalala kabisa, akasema nilihamia kanisani. Kwa hiyo usafi wa kwake, kufua sijui nini vya kwake, kudeki kanisa la kwake, afu asubuhi yani anaondokea kanisani.
Okay.
Miaka 3. Alikuwa ananipa testimony.
Okay.
Miaka 3. Mungu alivyokuja kumtokezea. Ya. Kwa sasa hivi yeye mwenyewe sasa hapati huo muda. Kwa akipata kamuda kadogo yani anajitoa sana. Ni kwa sababu principle ya Mungu, Mungu hajatuumba tusiwe na shughuli ya kufanya.
Ndio.
Mungu alituumba tuwe busy.
Yes.
Tufanye, yani miili yetu ifanye. Na ndio maana anasema nitabariki, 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 nitabariki. Habariki sehemu ukiwa umelala.
Yes.
Anabariki sehemu ambapo unajishughulisha.
Ndio.
Kwa hiyo baraka za Mungu hazipo mbinguni. Baraka za Mungu unazo wewe mwenyewe.
Okay.
Anasema nitabariki. Alisema nitabariki. Ukianza ile kitendo ni Kitendo kinachokuja. Unapoanza kufanya tayari umeshazi activate baraka.
Yeah.
Yaani unapoanza kufanya tayari baraka zipo unazi activate.
Ndio.
Usipozifanya utaishia kuwa na neno nitabarikiwa, nitabarikiwa, haliwezi kutokea mpaka umeanza kufanya kazi, shughuli, ndipo baraka zitokee.
Yes. Yes. Zitokee.
Kwa hiyo baraka ziko mbinguni.
Baraka unatembea nazo wewe mwenyewe.
Na ndio maana wote wanaomba baraka afu hawana cha kufanya, hawapati baraka. Yaani hata kama uko, unajua kuna watu wanajifichaga kwenye utumishi, wanasemaga mimi ni full time minister, full time pastor.
Minister. Full time pastor.
Sawa. Tunauona upasta wa full time au tunakuona Jumapili tu peke yake? You are not full time, you are part time. Na kwa sababu hiyo huwezi kuziona baraka za Mungu.
Okay.
Mapasta wote ambao wako busy, kaka wewe una majina, hata mimi kichwani wanapita.
Ndio.
Wote ambao wako busy, sizungumzii busy kwa shughuli zao, busy kwa Mungu, baraka zinawafuata.
Na unaona kabisa matokeo.
Unaona matokeo kwa wiki, ana ibada hata tatu. Umeelewa?
Ndio.
Ana sijui asubuhi, ana alfajiri, anaona watu, anaombea watu, sijui ameenda kutembelea wagonjwa, sijui kafanya nini. Huyo mtu kwa sababu anafanya, automatically baraka zinakuja.
Yeah.
Alafu wewe kuwa pastor unasema uko full time, lakini unasimama Jumapili tu.
Jumapili kwa Jumapili.
Alafu unasimama masaa mawili mengi, nusu saa. Umeelewa?
Yeah.
Nataka nikwambie utajiita hivyo kwamba mbona mimi sizioni baraka. Sikiliza, una siku 6 za kupumzika, alafu ndo una siku moja ya kazi.
Ndio.
Kwa hiyo utalipwa kutokana na muda wako wa kazi. Fanya kazi siku 6, siku ya 7 pumzika uone. Fanya kazi. Kwa hiyo yeyote hatuna excuse. Fanya kazi.
Kazi.
Na usipofanya kazi, maombi ni mazuri, ila maombi hayana majibu yako yote. Kanuni za kimungu zina majibu yako.
Yes.
Omba, fanya kazi. Imagine Mungu ana kila kitu, lakini anafanya kazi.
Kazi.
Mungu anatoa, lakini bado Mungu anafanya kazi.
Kazi.
Akaumba, akafanya nini? Ile kusema, unajua ukiona siku, anasema siku ya kwanza, Revelation.
Ndio.
Siku ya kwanza Mungu akaumba nini?
Mbingu na nchi.
Mbingu na nchi. Alafu akafanya nini?
Akaita siku ya kwanza.
Anasema Bwana, mwanangu, siku ya kwanza kwenye Mwanzo 1:1.
Mwanzo 1:1. Sema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Na mstari wa 5.
Mstari wa 5.
Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Hakufanya kazi nyingine. Mungu alifanya kazi mbili tu. Aliweka jua, akaweka na giza, si ndio?
Ndio.
Akaweka nuru.
Ndio.
Alafu siku ikaisha.
Nuru. Yes.
Unaweza ukasema yani kama Mungu alichukua hivi, si ndio? Akaweka hivi. Alafu ikatokea Mungu akapumzika. Unaweza ukajifichia ukasema hatutaki kufanya kazi sana. Mungu hakufanya vitu vingi. Mungu alifanya kitu kimoja, si ndio?
Ndio.
Kwa unaweza ukamchukulia Mungu kwamba ni kitu cha dakika 5 alikifanya au dakika 10. Ngoja nikuulize, unadhani Mungu alitumia muda gani kutengeneza hilo jua, nuru?
Maana hapo kuna kazi ya creativity.
Wewe sema tu, unadhani alichukua muda gani? Mungu alichukua miaka 1000 kutengeneza jua. Siku moja mbele za Mungu ni sawa na miaka mingapi?
1000.
1000. So don't think it was just an easy thing. Ngoja kwambie, anatengeneza kitu ambacho kitakaa milele, alafu akifanya ndani ya muda mfupi. Ukisoma watu waliozindua taa unayoiona, wanasema mtu aliyefanya experiment 99 akikosea, alafu moja akapatia.
Yeah. Ndio. Ndio akapatia.
Unadhani alitumia muda gani? Experiment yoyote sio kitu kidogo. It takes years and years and years. Kwa sababu ndio nature ya kuumba vitu na kuzindua vitu.
Ndio.
So katika siku 7 usione siku 7, usione siku 6, ona miaka 6,000.
Ndio. 6.
God is just there. Hivi unajua kwamba kabla mwanadamu hajaumbwa na Mungu kuumba kila kitu, katikati kuna shetani ametokea, si ndio?
Ndio. Yes. Ndio.
Shetani akatokea, shetani akapambana na Mungu, shetani akatupwa duniani, alafu ndo mwanadamu unatokea.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na zote zimefungwa ndani ya siku 6.
Yes.
Au nadhani shetani alitokea baadaye kuja duniani?
Hapana, shetani alikuwepo.
Maana yake shetani kwenye Ezekiel anaandika anasema na alikuwepo katika bustani ya Eden. Means nyoka yupo, shetani yupo, si ndio? Lakini Biblia mbona inatuambia katika hizi siku 6 kama kuna issue ya shetani?
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo nataka kukubaliana na mimi kwamba anaposema siku Mungu hamaanishi siku moja.
Yes.
It's a years, a days and days.
Yeah.
Kwa hiyo umeweza kupata concept yangu.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo tunaposema siku ya kwanza Mungu aliumba nuru, akaita jua. Hey.
Maana ni kipindi cha muda wa kutosha.
Ay. Mstari wa 26 hapa anasema hivi, Mwanzo 26 anasema hivi. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Yes.
Si ndio?
Yeah.
Alafu ilikuwa ni siku ya ngapi?
Hii ni siku ya 6.
Siku ya 6, si ndio?
Ndio.
Sasa siku ya 6 walikaa vikao vingapi? Kama anasema tumfanye mtu kwa mfano wetu, maana yake huyu akaja na plan, huyu akaja na plan, huyu akaja na plan, huyu akaja na plan, alafu akaweka mezani.
Yeah.
Huyu akafanya presentation yake.
Ndio.
Alafu akatengeneza mtu ambaye akapresent kwa Mungu.
Ndio.
Alafu Mungu akasema hiyo idea hapana. Inawezekana mtu wa kwanza alitokea labda na miguu 6, mwingine anatokea na mabawa.
Ndio.
Aliokaa nao, kila mtu alileta presentation yake. Do you think it was just one day?
No.
Mtu atoke, Mungu anasema sasa tutengenezeni mtu, alafu akawachia hilo wazo. Anasema nendeni mkafikirie tutamtengeneza mtu, tumtengenezeje, tengenezaje? Means it takes years.
Yes.
Si ndio? Mtu akaenda akakaa, akaanza kufikiri kitu gani nitakachokuja kwa Mungu kumletea Mungu hadi Mungu afanye nini?
Akimfurahisha.
Kimfurahishe. Alafu akarudi. Aliporudi sasa wakakaa tena mezani.
Ndio.
Alafu akakubaliana. Alafu alipokubaliana Mungu ndo akapenda. Alafu Mungu amchukue tena, ampulizie. Ndio maana mbele anasema miaka 1000 kwa Mungu ni kama siku moja, na siku moja kwa Mungu ni kama miaka 1000.
Kama miaka 1000.
Means mpaka Mungu atake kupumzika amefanya kazi miaka 6,000 non stop. Ndio maana mpaka anasema sasa
Let me take a rest.
I need to rest.
Wow.
Biblia ni fumbo kubwa sana. Ukiwa unasoma in a light way unaweza usimchukulie Mungu serious.
Ndio.
Na hatuoni sehemu Mungu akichoka. Kwa miaka 6,000 Mungu hajapumzika.
Yes.
Ndio maana Mungu he deserves to say let me rest. Sababu nimefanya kazi kubwa sana.
Yeah.
Alafu hapo hapo ukumbuke hapo hapo wakati anaendelea kuumba vingine, katika viumbe alivyoviumba tena vikamgeuka. Yaani wakati anaendelea na uumbaji, honest bwana bado hujanielewa.
Ndio.
Wakati anaendelea na uumbaji, wakati anaendelea na uumbaji akiwa amevitengeneza viumbe vingine ambavyo vinaitwa malaika, wakawa wanamsujudia, akatengeneza huyu malaika.
Ndio. Na uumbaji. Ndio. Ndio.
Yaani wakati Mungu anaendelea na kazi, huku na yeye anasujudiwa. Yaani wale viumbe hajawasababisha wawe huru kwamba wanamsujudia mpaka amalize. Wakati anajenga, anatengeneza hiki, kila alichokitengeneza kinaanza kufanya na chenyewe kazi, hakikai bure.
Ndio.
Jua likaanza kumulika, giza likaanza kutokea.
Yes.
Akatengeneza malaika, malaika na wao wakaanza kumsujudia. Alafu wakaanza kuleta na mawazo. Anaposema na tumfanye mtu, ukisoma katika territory yake kuna wale wenye uhai wanne wanakaa tu kwenye kiti, mmoja anaangalia huku, mmoja huku, mmoja huku, mmoja huku, wale wanne.
Yes.
Alafu hapo kuna wazee 24.
Ndio.
Means amewaumba wote, and yet wakati anaumba tayari wana roho ndani yake, wanaanza kumsaidia Mungu na wanakuwa na mawazo ya Mungu na wanafanya kama Mungu.
Ndio.
Means hata mwanadamu, yani mwanadamu kitendo cha kuletwa tu duniani tayari una kila, you are full loaded.
Either you go to school, you don't go to school, you are full loaded na maarifa ya kimungu.
Yes.
Unaweza kufanya chochote.
Ndio.
Kwa sababu Mungu anavyokuumba tayari amekutengenezea kila kitu ndani yako.
Ndio.
Wewe nikwambie, viumbe vya mwanzo ambavyo hawakuwahi kwenda shule, mbona walikuwa wanaishi?
Yeah.
So elimu sio kila kitu.
Ni kweli.
Maarifa sio kwenda shuleni.
Ndio.
Maarifa unayapata unavyoishi, unavyoangalia watu wanavyoishi. Nani alikufundisha kutembea? Nani alikufundisha kula? Nani alikufundisha kwamba kuna kuoga? Nani alikufundisha?
Ndio unavyo interact na watu, kaona tu na hiyo ukajiunga humo.
Means Mungu akikutengeneza hahitaji, yani Mungu hahitaji akili ya mwanadamu kumsababisha kiumbe alichokiumba kiweze kusurvive. Ngoja nikwambie, simba anapata wapi akili ya kuwinda na kuishi?
Ndio.
Na inaweza kafika muda ukitaka kumtoa mtu asiwe mtawala, wanajiorganize na wanajua kabisa muda wake wa kukaa asiwe mtawala, wanamtoa. Chatu anapata wapi akili ya kuweza kuwinda mtu, kumla wanyama? Wameenda shule wale?
Hapana.
Means chochote anachokuumba nacho Mungu kinakuwa kiko full loaded. Do you know kwamba umeharibiwa na system ambayo mwanadamu ameitengeneza ili aweze kukuharibu?
Sure.
Ndio maana mimi napingaga, nasemaga Afrika ni wana akili. Kabla wazungu hamjaja, kwani tulikuwa tuishi?
Ni kweli.
Tulikuwa tunaishi.
Sawa.
Mmetuletea system tuamini tulichokuwa nacho hakina maana. The same devil anachokifanya. Kukuletea mawazo kwamba uamini kitu alichokuumba nacho Mungu hakina maana, ila kitu chake kina maana.
Ndio.
That was not my point. My point ni Mungu alifanya kazi siku nyingi. Na katika viumbe alivyokuwa na viumba, wakati kabla mwanadamu hajatokea, akaumba kiumbe, akaumba viumbe, na katika hivyo viumbe vikamgeuka, katika hivyo viumbe akavitupa kabla mwanadamu hajatokea.
Ndio.
Ndio maana nasema Mungu hajaumba dunia kwa siku sita tu.
Yeah.
Siku sita ni fumbo, siku ni fumbo, lakini mbele wanatuonyesha kwamba siku moja imecontain vitu,
Vingi sana.
ni miaka na miaka iko ndani yake. Kuna uharibifu humo ndani, kuna vitu vinafanyika hadi siku moja iweze kuishi.
Yes.
Kuna malaika wanapigana huko, kuna shetani anashushwa, anafukuzwa, anakimbizwa, yeye na malaika wenzake walioasi wanafukuzwa, wanaondolewa kabisa katika mbinguni. Alafu wote wakiwa wanafanya hivyo hawaharibu mpango wa Mungu wa kuendelea kuumba vitu vyake ndani ya siku saba. Yaani vyote vinavyoendelea havijaharibu plani ya Mungu. Inawezekana shetani alipigana na Mungu labda siku ya pili, katika siku ya pili katika mwaka wa 860.
Maarifa ambayo kama akili haiko vizuri.
Au tuache tuendelee vitu vingine. Ngoja nikwambie, ukitaka kujua ulimwengu wa roho unafanya kazi,
Yeah.
ukilala usiku,
Yes.
ukaletewa ndoto, una uwezo wa kusafiri wewe usiku ndani ya usiku moja, ukasafiri ukaenda nchi za watu, ukazaliwa, ukajiona umezaliwa, ukajiona umekua, ukajiona umeoa, umepata, umeenda shuleni, umegraduate, umeenda, umeoa, na una maisha, umekuwa rais wa nchi fulani na umemaliza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na ukiamka yeti ni masaa machache tu
Ambao umelala.
umelala, lakini vitu
Ndio vimekuwa compressed
ulivyoviona ni vitu ambavyo kimwadisia mtu ni kama kitu cha miaka hata 50, 60, 70, lakini wewe ndani
ni vingi. Pengine masaa 6.
hata uotagi masaa 6, uongo.
Of course.
Ndoto haijaki masaa 6 kaka. Masaa 6 umelala umeota.
Hapo nimezungumzia kwamba zinakuwa ndoto nyingi.
Yaani kulala na kila kitu ni masaa 6, na hapo umeamka, umeenda uani, umerudi, umefanya ndani ya masaa 6.
Yes. Ndio.
Isikose umeota dakika 5 tu. Lakini spidi iliyokuwa inafanyika kwenye ulimwengu wa roho kukuonyesha spidi, imekuonyeshea una uwezo wa kufanya vitu vingi ndani ya dakika 5 tu.
Ndio.
Haujawahi kuona mtu anasema amelala tu hivi afu ghafla akiamka anasema ndoto niliyoiota. Akikuhadisia na muda uliolala haviendani.
Yeah.
Ni kwa sababu ulimwengu wa roho spidi yake ni tofauti na ulimwengu wa mwili.
Yes.
Na ndio maana siku yake moja ulimwengu wa roho ni siku zetu ngapi?
Moja.
1000. Ni kwa sababu spidi yake ni spidi kubwa sana. Vitu vinafanyika kwa haraka sana. Ndio maana adui hataki miaka 10 akufanyia uharibifu. Anahitaji just a second inatosha kufanya uharibifu. Yaani akaingia kwenye maisha yako akafanya uharibifu akaondoka. Soma kwenye Kutoka, Biblia inasema walipokuwa katikati ya bahari ya Shamu, wana washasogea, alafu na wenyewe wameingia, hawajapishana sana.
Ndio. Yeah.
Biblia inasema Mungu akalichungulia jeshi la Farao, alafu ni akawafarakanisha, akalitatanisha jeshi la Farao, akachomoa magurudumu.
La Farao.
Sio kujiuliza saa ngapi anawatatanisha, saa ngapi anachomoa magurudumu, saa ngapi wanakuwa wazito,
Wakati mwilini ni bado wanaendelea kuwafuatia wana Israeli.
na wale wanaendelea wanafuata wana Israeli. Ndio utaona kwamba spidi ya ulimwengu wa roho ni tofauti. Ndio maana mtu akikwambia tuombe, ai, maana yake anajua huyo mtu ana activate kitu cha kiroho kiweze kufanya kazi kwa spidi. Ngoja nikwambie, mtu anakuja anakuambia tu be healed in Jesus mighty name. Mtu alikuwa kiwete, ghafla anatembea.
Ndio.
Unajua hiyo process ya operation ingekuwa kawaida ingemchukua miaka mingapi? Alafu just vinatokea kwa sekunde 5 au dakika. Mtu anafanya nini? Anatembea.
Anasimama.
Unajua kwenye unajua operation iliyofanyika, speed iliyofanyika kwenye, yaani ngoja nikwambie, operation imefanyika, lakini namna ilivyofanyika, speed iliyotumika sio speed ya mwanadamu, ni katika high level.
Yes. Ndio. Yes.
Vitu vya kiroho vinafanya nini? Vinafanyika.
Inafanyika.
Na kitu pekee ni maombi. Maombi yana activate nguvu, speed ya vitu kutokea kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana unaweza mtu akamfuata kwa mtumishi wa Mungu akasema, naomba niombee baba, kuna hiki bwana kimekuwa kizito sana.
Ndio.
Kwa nini nakuja kuombea? Means unataka speed iweze kuwa supplied ili vile vitu vitokee kwa nini?
Yes. Kwa haraka.
Kwa haraka zaidi.
Wow. Zimekuwa ni dakika za kuweka msingi ambao very heavy. You have to listen it again and again and again. Utapata kitu ambacho kimekusudiwa. Baba, karibu leo siku nyingine tena.
Sasa leo kuna kitu nadhani watu wengi wanadhani wanachokifanya, wengi wanadhani wanapoteza muda.
Yes. Ndio.
Wanataka mpaka vitu vitokee kwao, kile alichokuwa na kikusudia kiweze kutokea.
Ndio. Ndio.
Ukisoma Marko 6 mstari wa 3
Marko 6 mstari wa 3.
na 4, Biblia inasema hivi: huyu si yule seremala mwana Mariam na ndugu yao Yakobo na Yose na Yuda na Simeon na maumbu yake hawapo hapa petu?
Yes.
Akasema Yesu akawaambia, nabii hakosi heshima isipokuwa katika nchi yake mwenyewe na kwa jamaa zake na nyumbani kwake. Kuna kitu Yesu anatuambia. Yesu anarudi kwao Galilaya, Nazareth Galilaya.
Ndio. Ndio.
Na Yesu anarudi baada, ni mara ya, sijajua lakini nadhani ni mara ya kwanza inawezekana baada ya kupata encounter na Mungu.
Ndio.
Alipoenda kwa Yohana, Biblia haituonyeshi alirudi kwao, ingawa alianzia injili Galilaya, lakini haituambii alirudi kwao.
Ndio. Ndio.
Ujue ukisema Dodoma kuna mitaa mingi.
Ndio.
Kuna Swaswa, kuna Nzuguni, kuna Yumbu, kuna Yumwa.
Ndio.
Biblia haituambii specifically kama alirudi mtaani kwao, lakini alianza kazi ya injili
Ndio. Yes.
na akafanya zingine kwenye vitabu vya injili vimeelezea. Siku aliyorudi mtaani kwao, Yesu akaanza kufanya vitu. Ukumbuke aliondoka akiwa na miaka 30 na akaenda kumfuata Yohana Mbatize. Alipomfuata Yohana Mbatize, hakuaga kwao kwamba anaenda kubatizwa na Yohana, hakuambia marafiki zake anaenda kubatizwa na Yohana.
Ndio.
Akaenda akapata encounter na Roho Mtakatifu siku 30.
Ndio.
Akaanza na huduma, lakini marafiki zake, ndugu jamaa, hawamjui kwamba huyu Yesu ameshabadilika,
Yeah. Ameshakuwa mtu mwingine tayari.
ameshakuwa mtu mwingine tayari. Yesu anarudi kwao, Wanasikia kwamba kuna mtu anaitwa Yesu anafanya 1 2 3. Wakamkaribisha na kwao. Walipomkaribisha na kwao akafanya, lakini kuna kitu kikaendelea. Biblia inasema hivi, huyu si yule seremala mwana wa mwana wa Mariamu na ndugu yake Yakobo, Yose, Yuda, Simon na mambo yake hawapo hapa petu?
Mariamu
Kuna utambulisho ambao Yesu anao alipokuwa anarudi kwao. Bado wanamuona ni seremala, hawamuoni kama mtumishi wa Mungu.
Mara.
Hawakumuona kama mtumishi wa Mungu kwa sababu miaka 30 yote Yesu hakuwahi kupractice kitu cha kimungu.
Ndio.
Kwa hiyo hawa jamaa walikuwa sahihi kabisa kujiuliza, huyu si.
Mwana wa seremala
Alafu wanataja title ya kazi yake, means kuna kazi mpya anayo na kazi ya zamani hana. Na Yesu anataka kuwaaminisha kwamba jamani, ile kazi ya mwanzo mimi siifanyi tena, nimeachana nayo.
nimeachana nayo.
Waambie tunakujua ni seremala. Sasa kuna vitu viwili. Kitu cha kwanza, kwa sababu wameshindwa kurecognize nafasi mpya ya Yesu, ile nafasi inashindwa kuwapa majibu.
Ndio. Okay.
Sikupanga kuingia huko. Unikumbushe ukija tuendelee.
Sawa.
Unaposhindwa kutambua kitu cha kimungu kwa mtumishi wa Mungu, kile kitu hakiji kwako. Usipoamini katika muujiza, muujiza hauwezi kutokea kwako.
Yes.
Usipoamini katika uponyaji, mponyaji hawezi kutokea kwako.
Ndio.
Usipoamini katika unabii, huwezi kuwa nabii. Chochote unachokitaka kitokee kwako cha kiroho, lazima ukiamini.
Yes.
Kwa sababu imani ndio engine ya kusababisha vitu kwako, sio kwa yule anayesema.
Kwako.
Kwako wewe unaitamani kitokee, kitokee. Sio kwa yule anayesema. Imani. So hawa watu wameshindwa kumpokea Yesu kama mwana wa Mungu, kama mtumishi wa Mungu,
Ndio.
kama mpakwa mafuta wa Mungu.
Ndio.
Wameshindwa kumpokea kwa sababu hivyo yale mafuta hayawezi kufanya kazi ndani yao.
Yes.
Ndio maana ukisoma sehemu nyingine anasema hakufanya miujiza mingi kwao, aliondoka. Maana yake nini? Alifanya, hakuna vinavyotokea. Kwa sababu wale jamaa hawamchukulii kama Yesu, wanamchukulia.
Ndio.
Yaani siku Yesu anahubiri, mtu anamletea kigoda, kigoda kimeharibika.
Nitengenezee.
Nitengenezee Bwana Yesu, maliza haraka haraka. Bwana Yesu, meza yangu. Isikose mwingine Yesu alichukua hela hajamaliza. Oye, anaomba hela yangu. Chochote unachotaka kitokee kwako ni lazima ukiamini.
Ndio.
Hiyo sio point ya leo. Umeniandikia?
Yeah.
Wiki ijayo tuendelee.
Sawa.
Turudi kwenye point. Point yangu ni why wanamtambua Yesu kama seremala na umuone Yesu akipata shida nayo? Nini Biblia ama Yesu anataka kutufundisha au Mungu anataka kutufundisha? Kwa nini Mungu asingeziba? Wewe kwambie kuna vitu vingi Biblia haijatuandikia kwa sababu viliona kwetu sisi havina maana.
Ndio.
Unajua baba yake Yesu alikufaje?
Hatujui.
Na inawezekana hapa wakati Yesu anaandika vitabu ameshakufa.
Ndio.
Sababu anasema yule mwana wa Mariamu, mbona anasema na Yusufu?
Ndio.
Yuko wapi Yusufu? Inawezekana Yusufu ashakufa.
Yeah.
Lakini kwa sababu Yusufu hawezi kuadi chochote kwetu katika kufa kwake, si ndio? Biblia haiandiki.
Ndio. Yes.
Mariamu naye hivi Biblia imeeleza?
Haijaeleza, imeeleza tu alivyozaliwa, mzaa Yesu.
Basi. Hata kuna vingi, kuna kitu nilikuwa nakiangalia, inaitwa movie moja inaitwa ya Mariam.
Ndio. Ndio.
Ina vitu vingi sana imeelezea. Sio kama ushaiona?
Ndio. Sijaiona ila tu sawa.
Aiangalie. Yaani Mariam alipopata mimba, haikuwa kitu cha kirahisi. Na ukumbuke kipindi chao ukionekana una mimba, umezini, unapigwa mpaka kufa.
Kufa.
Alilindaje lindaje hiyo mimba mpaka Yesu azaliwe. Alafu alikuwa ameshaposwa. Maana yake amezini nje. Alafu ana mimba ambayo sio ya Yusufu.
Ndio.
Sio ya Yusufu. Biblia haijaandika. Ingawa ina vitu vingi hapo katikati. Nachotaka kusema, Yesu anamtambua kwa title ya miaka 30 kuliko title ya miaka 3.
Ndio.
Nini Mungu anatufundisha? Kwa nini Mungu kama amemleta Yesu kuokoa, Yesu asianze kufanya kazi kuanzia ana miaka 7? Alimruhusu Yesu hadi miaka 12, tunaona historia yake akienda hekaluni. Baada ya hapo hatuoni historia nyingine ya Yesu tena.
Yes.
Tunakuja kuiona historia ya Yesu akiwa na miaka 30. Miaka 18
Hatuoni kimeendelea nini kimeendelea hapo katikati.
nini kimeendelea katikati? Ila tunaambiwa tu, wanakuja kutuonyesha kwamba alikuwa fundi seremala. Huyu si yule seremala.
Yes.
Why Bible talks about a carpenter? Kwa nini wameruhusu tuone useremala? Kwa nini wasiruhusu tuone miujiza mingine? Kuna kitu kimejificha.
Okay.
Na kama iko kitu kimejificha, je, kilikuwa ni bahati mbaya kwa Mungu ama Mungu alikiachilia makusudi? The mission ya Mungu, Yesu hajakuwa seremala.
Hapana.
The mission ya Mungu
Yesu haja kuiokoa dunia.
anamwambiaje Mariamu wakati ana mimba?
Ambia maana huyu ataitwa Yesu maana ndiye atakayeokoa watu na dhambi zao.
Waokoa. Sasa kumwokoa mtu na dhambi zake na kutengeneza kigoda na kiti vina mahusiano gani?
Amina.
Why Mungu apoteze miaka 18, miaka 20 ya Yesu kutengeneza vistuli asifanye kitu alichomuitia?
Okay.
Unaweza ukaona kwamba hata Mariamu alikuwa confused, eh?
Yeah.
Kwamba unabii wake huyu atawaokoa watu, lakini mbona yeye mwenyewe hayupo katika kuwaokoa watu?
Watu na dhambi zao.
Yupo anapenda kazi za baba yake, anapenda kutafuta mbao, anaenda mwituni kutafuta mbao. Maana Yesu alibobea, anajua mbao ipi mbichi, ipi imekauka, ipi inatoa kitu kizuri, ipi haitoi kitu kizuri, si ndio? Ipi inatoa meza nzuri, ipi haitoi meza nzuri.
Ndio.
Why Mungu anamwacha Yesu kwenye trouble yote hiyo, alafu anakuja kumruhusu afanye kazi yake miaka 3 tu, wakati kuna miaka zaidi ya 20 huko hajafanya kazi yake.
Yes.
Kwa nini Mungu asiruhusu afanye kazi yake miaka mingi, alafu aje kufanya kazi ambayo sio ya kwake kwa miaka michache? Wakati nasoma hivyo, Mungu akanipeleka tena akasema, mwangalie Musa, miaka 80 hafanyi kitu cha kimungu.
Amekaa kwa Farao, kwa jumba la Farao, akatoka akaenda kwenye nyumba ya Yethro.
Akatoka. Akatoka miaka 80 ndo anarudi.
Yes.
Alafu miaka yenyewe akakaa tu, yani kazi ya Mungu anaifanya miaka 40, wakati kazi ambayo inaonekana si ya Mungu kaifanya miaka 80.
Katumia muda mrefu.
Why?
Funulia Mungu alichofunulia.
Why? Why miaka mingi ya kitu ambacho sio cha kimungu, alafu miaka michache ya kitu cha kimungu?
Ndio.
Ni kwamba plani ya Mungu inajigonga. Eti Mungu anajipiga.
Hapana.
Ila
Kuna kitu tujafunulia kwa tuelewe.
wakati Mungu anamtafuta mtu wa kumleta Yesu,
Ndio.
Mungu alikuwa anamtafuta bikira, kwa sababu alisema lazima azaliwe na bikira kutokana na unabii wa Isaya.
Yes. Ndio. Yes.
Mungu alikuwa anamtafuta mtu ambaye anatoka katika shina la Daudi. Hawa watu wawili wakiweza kukaa pamoja, wametimiza kwa 90% kitu ambacho Mungu anataka kufanya kwao.
Yeah.
Kwa hiyo Mariamu alipokutana na Yusufu, Yusufu sio bikira, lakini Yusufu anatokea kwa Mariamu, kwa Daudi.
Ndio. Ndio nyumba ya Daudi.
Mariamu anatokea katika shina, anatokea katika, ni bikira. Babake wewe unamjua babake Mariamu? Anaitwa Joakim.
Okay.
Na mamake unajua anaitwa nani?
Hapana.
Anaitwa Anna.
Yasoma.
Inabidi usome sana mwanangu.
Sawa.
Sasa wakati hawa wamekutana, kuna kitu kimoja bado Mungu alikuwa anakiangalia.
Ndio.
Zamani kupata binti ambaye ni bikira ilikuwa ni rahisi sana kuliko sasa hivi. Kwa sababu atakayekuoa akija kujua wewe sio bikira, maana yake umezini. Akienda kukuripoti umezini, unapigwa mpaka kufa.
Kufa.
Kwa hiyo zamani kupata mabikira ilikuwa ni rahisi kuliko kupata sasa hivi Mabikira.
Mabikira.
Yaani katika ndoa 100 zinazofungwa inawezekana mtu anaipata bikira moja. Zamani itakiwa watu 99 hawa wanaoolewa bila kuwa na bikira wapigwe na mawe mpaka nini? Mpaka ndo sheria inavyosema.
Ndio.
So hiyo sio point yangu, sababu naona hapa
Watu mchungaji.
point yangu ni hii. Inawezekana sio Yusufu, lakini kuna wengine wengi katika nyumba ya Daudi waliooa mabikira.
Ndio.
Na pia wanatokea katika shina la nani? La Daudi. Lakini hawakuwa na qualification ya Yesu kuzaliwa kwao.
Ndio.
Ukumbuke tunarudi kwenye useremala, nataka tupite sehemu tuone.
Yeah. Ni sawa.
Kuna sifa nyingine Mungu alikuwa anaitafuta zaidi ya na bikira na zaidi Kwa mzee Daudi.
Ya kutokea kwa mzee Daudi. Ndio.
Tunakubaliana?
Ndio.
Kwa sababu zamani kupata mwanamke ambaye ni bikira ni rahisi.
Ndio.
Na pia kwa Daudi hakutokea Yusufu peke yake.
Ndio, walikuwa watu wengi.
Walikuwa watu wengi.
Ndio.
Kwa nini Mungu awaache wote aje kumtafuta Yusufu na Mariamu? Ni kama sasa hivi kuoa mwanamke ambaye si bikira ni rahisi kuliko kuoa mwanamke ambaye ni bikira. Na pia umeokoka. Kwa kama Mungu anataka kupitishia na nabii kwangu, anasema tafuta tu mwanamke ambaye hajaolewa. Kwa sasa hivi labda anasema bwana nataka nipitishe Yesu, lakini sasa bikira ngumu. Tafuta tu mwanamke anayemjua Mungu.
Ndio.
Na wewe mtumishi. Yaani topic inataka kunivuta huko. Lakini sitaki kuvutika huko. Turudi kwenye point.
Sawa.
Point ni hii. Hapo muda wetu unajua unazidi kuisha.
Of course.
Point ni hii. Kulikuwa kuna kitu kingine Mungu anakiangalia mbali na ubikira, mbali na kuzaliwa kwa Daudi.
Ndio.
Mungu alikuwa anamtafuta mtu mwenye professional nyingine duniani itakayosaidia kujenga uwezo wa mtoto wake duniani kabla kitu cha kimungu hakijakuwa juu yake.
Ndio.
Narudia tena. Kuna sifa nyingine Mungu alikuwa anaitafuta duniani ya kawaida ya mtu ambaye ana professional nyingine ambayo hiyo professional anayoifanya duniani ni ya kawaida, lakini itasababisha anayemleta kwenye hiyo familia kwa kujifunza hiyo professional itamsaidia kukamilisha kitu cha kimungu.
Ndio.
Mungu akamwambia Yeremia, nenda kwa mfinyanzi. Si ndio?
Ndio.
Alafu utafanya Mfinyanzi akifinyanga nini?
utamuona mfinyanzi. Akifinyanga vyombo.
Vyombo. Kuna vinavyoharibika, kuna vyo nini? Alafu wakati Yeremia anaangalia, Mungu anambia ndivyo nitakavyoweza kufanya. Mimi nina uwezo wa kumfinyanga mtu. Means experience anayoipata Yeremia, ni Yeremia?
Ndio.
Anayoipata pale Kutoka kwa mfinyanzi means mfinyanzi hajui kwamba unachokifanya ni kitu cha kiroho ambacho kinafanyika pia mbinguni.
kutoka kwa mfinyanzi. Ndio.
Mungu kuna picha anataka kumuonyesha Yeremia kitu ambacho anakifanya kwa watoto wake.
Ndio.
Anasema mimi ni mfinyanzi, lakini nikiongewa lugha hii inawezekana usinielewe, lakini nenda kwa mfinyanzi wa kawaida kabisa. Angalia unavyokuwa unaangalia, learn. Umelearn, yeah.
Ndio.
Anza kutengeneza na wewe. Kibomoe, tengeneza tena, kibomoe. Hivyo ndivyo mimi Mungu. Means Mungu anatafuta experience ya duniani
Kuelezea kitu cha mbinguni.
Kuelezea kitu cha mbinguni. Means ili duniani vitu vya kimungu vije, kuna experience ya duniani Mungu anaitafuta.
Ndio.
Ni kama ili vitu vya kiroho vitokee, ni lazima upate experience ya rohoni.
Ndio.
Uwezi ukatoka kuna elimu yako ukataka kuiapply kwenye vitu vya nini? Vya rohoni.
Ndio.
Ni lazima ujifunze vitu vya kiroho, alafu sasa ndio uweze kuapply.
Yes.
Na ndio maana watu wengi wasomi wanafeli kwenye vitu vya kiroho kwa sababu wanataka kuleta elimu yao ya duniani Wa kiroho.
kwenye vitu vya kiroho.
Na watu wa kiroho pia wanafeli duniani kwa sababu wanataka kuleta maarifa yao ya kiroho mwilini. Umenielewa?
Mfafanua hapo.
Unapokuwa na maarifa ya kiroho, umefunga, umeomba, umepangua ulimwengu wa giza, nuru imeangaza, ni rohoni, sio mwilini.
Ndio. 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 Ndio.
Tunahitajika kumtafuta mtu mwilini.
Ndio.
Ambaye sasa ile nguvu itaweza kumvaa.
Ndio.
Ikimvaa ile nguvu inasababisha spidi kwenye kitu anachokifanya mwilini. Anasema nitabariki kazi.
Ndio.
Unakumbuka mwanzo?
Ndio.
Kazi Za mikono means kuna kitu kimefanyika rohoni, kuna baraka ambacho ni neno la kiroho, lakini natafuta kitu cha mwilini ili iweze kupitisha.
za mikono yenu. Ndio. Ndio. inaweza kupitisha
Kwa hiyo kuna nguvu inaachiliwa.
Ndio.
Ulikuwa unafyatua tofali, unashangaa tofali zinaanza kwenda, ubora unakuwa mzuri, alafu wateja wanaongezeka, speed inaongezeka, baraka zinazidi flow.
Ndio.
Na baraka utaziona kwenye matokeo ya mwilini.
Ndio.
Yaani mtu asikudanganye na baraka za rohoni, tunatakiwa tuzione mwilini. Haukai rohoni, unakaa Mwilini.
mwilini.
Tuone ongezeko. Means chochote cha rohoni kama unataka kioperate mwilini, ni lazima mwilini kuna kanuni zake. Fatisha.
Ndio.
Si ndio? The same wewe wa mwilini, ili vitu vya kiroho vitokee, usiende na elimu yako ya mwilini. Na ndio maana wana science wanamkataa Mungu kwa sababu wanataka kuprove kwa elimu ya mwilini, wakati ni ulimwengu mbili tofauti. Hiki ni kitu cha kiroho. Huwezi ukachukua science kuprove kitu ambacho sio cha kisayansi, ni cha kiroho.
Yes. Yeah.
Yaani kwa mfano mimi leo pastor niambie prove sayari inavyozunguka. Mimi nitakwambia.
Wow.
Kwanza nitakwambia hamna sayari. Mimi nitakwambia hamna sayari. Mimi ninachokijua Mungu aliumba dunia. Basi. Utaniambia dunia ni mzunguko, mimi kibiblia nitakwambia dunia sio mzunguko. Dunia is flat. Utaniambia dunia inazunguka. Mimi nitakwambia dunia haizunguki. Ila jua ndo linazunguka.
Ndio.
Jua linatembea. Wewe utaniambia jua halitembei, jua limesimama. So mimi na proof za Biblia, kitu cha kiroho kilichofanyika.
Ndio. Ndio.
Anayeanza mmoja ni Hezekia. Mungu akarudisha jua vivuli vingapi? 10 nyuma.
Ndio.
Jua linarudije kama jua limesimama? Lakini na Yoshua, Yoshua akasema na jua lisimame.
Ndio. Lisimame.
Anasemaje jua lisimame? Unasemaje? Yaani jua lishasimama, unasemaje na lisimame? Means ilikuwa linafanya linatembea. Hiyo ni mimi mtu wa kiroho. Wewe mtu wa kisayansi utaprove kwangu mimi kwa kisayansi. Kwa hiyo hatutakaa hata siku moja kuelewana.
Yeah. Mpaka mmoja akubali kushuka kwenda aliko mwezi.
Wewe utaniambia dunia ni duara, wakati mimi nitakwambia hapana. Nikisoma kitabu cha Henok, Henok anasema Henok alikuwa anaishi mwisho wa dunia. Na kuna kitabu kingine cha Yoashi.
Yoashi.
Anasema alipokuwa anaishi Enoch kulikuwa kuna ice block. Na huko kuna watu wengine wanaishi, yani kuna viumbe vinaishi huko.
Ndio.
Kwa hiyo tutatofautiana. Yani kuna namna ukiniletea science itafika mwisho, alafu mimi nitakwambia hapana, haiko hivyo. Haiko hivyo. Kwa sababu ni ulimwengu mbili Tofauti.
Yes. tofauti.
Sasa ninachotaka kusema, why Mungu aruhusu Yesu atumie miaka yote?
Ndio.
Nikasema kumtafuta Mariamu na Yusufu kulikuwa kuna zaidi ya Mungu alichokuwa anakitafuta.
Ndio.
Kuna mtu alikuwa anamtafuta na professional nyingine.
Ndio.
Na alitafuta professional ambayo ni rahisi kuelewa lakini na maana.
Ndio.
Sasa swali ambalo tunataka kuja leo, why useremala?
Ndio.
Useremala, ili mtu atoe kiti, kuna process za kufanya.
Ndio.
Kitu cha kwanza, ni lazima ujue kupanda mti.
Okay.
Ni lazima ujue sifa ya mti.
Ndio.
Ni lazima uwe na uvumilivu kuvumilia mti. Na mti haujioteshi kila sehemu. Kuna mazingira ya miti ya kutengeneza furnitures zipo. Sawa?
Ndio.
Lakini ukiuchukua kuna kuutengeneza mti. Kuna kuuranda mti.
Mti.
Ukishaanza kuuranda mti, kuna kupruni mti. Kuna kuanza kukatakata vipande, kitokee chombo unachotaka wewe kitokee. Kama hii meza, ungeangalia hii meza haikuwa hivi, ulikuwa ni mti.
Ndio.
Lakini huyu seremala ana maarifa ya kusema nipeni miezi 6 nitawatoleeni meza kutoka kwenye hili limti.
Ndio.
Wakati anasema anawatolea meza, limti linaloonekana kaka halitamaniki.
Shapeless.
Shapeless. Watoto wanakimbilia, wengine wanajisaidia. Lina matawi, linaumiza watu. Anasema nipeni mti, alafu nipeni muda.
Nyie kuweni wavumilivu. Katika huu mti nitakutolea kitanda. Katika huu mti nitakutolea kiti. Katika huu mti nitakutolea meza.
Yes.
Katika huu mti nitakutolea boti.
Ndio.
Katika huu mti nitakutengenezea chochote unachokitaka, lakini nipeni kwanza muda.
Yes. Muda.
Hiyo ni sifa ya seremala aliyokuwa nayo.
Wow. Wow.
Yusufu baba yake Yesu alikuwa na haya maarifa kwamba it's all about time, mti utageuka kuwa kiti.
Yes.
It's all about time, mti utageuka kuwa meza. It's all about time.
Ndio.
Kitu ambacho hakiwezekaniki kitawezekanika.
Ndio.
Means Mungu anampitisha Yesu, manake kuna professional ambayo Yesu anatakiwa kuipata, professionalism. Akaanza kutengeneza mwaka wa kwanza, siku akitokea karibu, Mungu anambia rudi, upako wangu haushuki kwako mpaka watu wameweza kukujua kwamba wewe ni seremala.
Yes. Ndio.
Uje sikiza kwamba Yesu hakuwa tu mtoto, Yesu hakuwa mwanafunzi, Yesu alikuwa seremala.
Mara.
Means alikuwa na matokeo ya kutengeneza kiti kikawa kiti.
Ndio.
Alikuwa na uwezo wa kwenda shambani akachukua mti akaanza kuutengeneza mti mpaka ukatokea viti na watu wakaja kununua kwake.
Yes. Yes.
Mungu hakutaka akae tu angalie. Mungu alitaka Yesu awe seremala. Sifa ya seremala, ana uwezo wa kuvumilia, ana uwezo wa kuona furniture, coach nzuri kabla kocha halijatokea, kwa kuangalia tu mti.
Yes.
Ngoja nikwambie, maseremala wote wakiona wanakwambia hivi, mti huu kama kwa aina ya meza unayoitaka usichukue mti huu. Sika ushakujuaga.
Ndio.
Anasema kwa aina ya kitanda unachokitaka, baba nakushauri usichukue mti huu, usichukue mpodo, kachukue mninga. Ni gharama, kachukue mninga. Mninga unaupata wapi? Twende. Anaweza akakupeka shambani akamwambia huu ndo mninga, wewe ukashangaa, huu ndo mninga. Huu utatoa meza, sema unatoa wewe niamini nipe. Hiyo ni sifa ya seremala, kuona kitu kikubwa cha thamani kabla wengine hawajakiona.
Yes. Hawajaona.
Kuona mti wenye matawi unaweza ukatoa kitanda. Kuona mti wenye matawi unaweza ukatoa kiti. Kuona kitu kilichopo porini kisichokuwa na thamani kiweze kuja kuwa na thamani. Hiyo ni sifa ya seremala,
Yes.
sio sifa ya fundi. Manake kwa Daudi walikuwa professional wengi, lakini sio maseremala, kwa sababu Mungu anataka kitu ambacho mtu anaweza akakitoa from nothing kije kuwa something.
Yeah. Yeah.
Ngoja nikwambie, mti unaotengeneza meza ya meza hizi, inawezekana kwa mti mmoja ukatoa hata meza tatu, lakini thamani ya ule mti ni ndogo kuliko thamani ya ile meza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yaani meza moja ikiuzwa inaweza ikanunua miti hii 7,
Kabisa.
lakini anayesababisha iwe na thamani sio mti.
Ni seremala.
Anayesababisha mti uje kuwa na thamani ni nani?
Ni seremala.
Ni seremala. Kwa tukitaka kuona furniture nzuri zenye ubora, sio swala la mti, ni swala la seremala gani aliyetengeneza meza. Tushausahau mti.
Ndio.
Siku zote ukiona furniture sehemu, hatuuangalii mti, kwa sababu kazi ya mti ishamalizika, ila kuna kazi ya seremala baada ya mti kutoka shambani mpaka kuona kitu cha thamani ambacho wewe utatoa hela yako utanunua kwa thamani yoyote utakayoitaka.
Ndio. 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 Yes. Utanunu.
Hiyo ni kazi ya nani?
Ya seremala.
Ya seremala. Kutoa kitu kisichokuwa na thamani kukiongezea thamani. Seremala ana uvumilivu. Anaweza akatengeneza kitu kisio kizuri akakibomoa, akisema lakini bado kitatoka, akaungaunga mbao, akachukua mbao hii akaunga, akachukua kipande hiki akakiunga, akachukua kipande hiki akakiunga, akachukua kipande hiki akakiunga, akakipiga piga, akachukua msumari akakikazia kisiachilie, akachukua gundi akaipaka.
Yeah. Yes. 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 Yes.
Wewe ukija ngoja, ukienda kwa seremala unaona vipande vipande. Ukitaka kuvitupa sema ba, usivitupe, please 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 please, niletee vipande vyangu.
Kwa sababu wewe huoni thamani ya mbao zile, ila seremala ana picha ya kuona hivi vipande vipande vilivyodharaulika vinaweza, I can turn it to something big and valuable.
Mm. Mm. I can turn it to another thing. Yeah.
That is seremala.
Mm. Kwa seremala ni mpandisha thamani ya vitu.
Ayayayayaya. Seremala,
Seremala.
Seremala ana uwezo wa kupandisha thamani mti kumletea utajiri.
Mm. Mm.
Ngoja nikwambie, ukiuchukua huu mti uweze ukaweka ndani mwako kwenye AC, hata hapa madhabahuni mti hatuwezi kuweka, ni mchafu.
Mm. Ndio. Of course. Of course.
Lakini mti ule ule ukimpa seremala atakuletea mti ule ule kwenye fomu nyingine ambayo itaendana na kitu unachokitaka kwenye nyumba yako
Mm. Mm.
na standard ya nyumba yako. Mti ule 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 ukataa, ukimpatia seremala, kuna namna seremala na ujuzi wa kuukata, kufanishe vizuri, kupaka polish, kuung'arisha, kuweka nakshi nakshi, ambapo mti ule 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 udharau ukija tena hapa sio mti ule ule, ni kitu kingine kikubwa ambacho seremala amekifanya.
Ndio. Ndio. Mm. Yes. Yes. Ndio.
God was looking for someone ambaye ana sifa ya useremala ili aweze kumleta mtoto wake ajifunze kwanza kuwa seremala kwenye vitu kabla hajawa seremala kwenye maisha ya watu.
Mm. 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 Mioyo ya watu. Yes. Yes.
Yesu anataka kuanza na miaka 25. Mungu anamwambia hujaweza kumaster kutumia vipande vipande vilivyoharibika ukaviweka kuwa kiti.
Bado. Mm. Mm.
Yesu anataka kuanza miaka 25, hujajua namna ya kupiga polish.
Mm.
Yesu anataka kuanza miaka 20, anambia hujajua namna ya kupiga rangi.
Mm.
Yesu anataka anambia hujajua namna ya kukichukua kioo kwenye mti ule ule, meza ile ile ukakiweka kioo na kioo kikabaki kwenye mbao.
Mm. Mm.
Yesu anataka kuanza, hujamaster kwamba mbao unaweza ukachukua sponge ukaweka ndani ya mbao, baadaye kitu kiuzwa shilingi 5,000 ukakiuza shilingi 10,000.
Mm. Mm.
You must know how to master
Yes.
the art of carpenter.
Yes. Yes. Yes.
Unanielewa?
Ninakuelewa.
Huyu si yule seremala.
Mara.
Huyu sio yule mtengeneza viti. Alafu muone Yesu akikasirika, anasema ya it was a journey.
Mm. Mm.
I was not meant to be a carpenter. I was meant to be a savior.
Mm.
But that was a process.
Yes.
Kabla sijafika kuwa mwokozi, natakiwa niwe najua kutengeneza baadhi ya kitu.
Yes.
Carpenter unaweza ukampelekea kitu chako kimeharibika, kitu kikiharibika umpelekee pastor aombee.
Mm.
Kitu kikiharibika, kwa mfano kitu kina miguu minne, mguu mmoja ukichomoka, haumpelekei nani?
Mchungaji akiombee.
Akiombee, hakiwezi kurudi. Unamtafuta nani?
Seremala.
Seremala. Why? Anajua kwamba usikitupe kiti, we nipe tu.
Mm.
Kuna msumari nchi mbili, anajua kiti cha mbao hii hahitaji msumari wa nchi 10, inahitaji labda msumari wa nchi 3.
Mm. Mm.
Na nchi 3 haitakiwi kupigwa huku, inatakiwa kupigwa hapa.
Mm.
Ikipiga hapa huu msumari utaenda kushika hii mbao.
Ndio.
Mtu hawezi kudondoka tena.
Yes.
Haupeleki pengine, haupeleki kwa mjenzi, unampelekea seremala kwamba kiti changu kimeharibika, meza yangu imepauka,
Mm. Mm.
meza yangu haina mvuto, nifanyaje?
Ndio.
Kwamba kuna aina fulani ya polish inapigwaga hivi, upigi hivi, ukipiga hivi unaharibu.
Mm. Ndio.
Kuna maarifa nayo ya kufanya kitu kirudi, kilichoharibika kirudi kuwa kama mwanzo.
Mm. Amen. Amen.
A carpenter.
Mm.
Jesus was a carpenter.
Yes.
Ngoja nikwambie, Mungu anamwambia tutarudi.
Mm.
Umenipata?
Ndio nimekupata.
Umenipata?
Nimekupata.
Mungu anamwambia Samueli, nenda kwenye nyumba ya mzee Yese. Watoto wote wa mzee Yese hawakuwa na dhambi, walikuwa wako vizuri. Alafu kuna watu walikuwa na maarifa ya vitani, lakini hawana maarifa ya mbuzi. Kazi ya Daudi ilikuwa ni kazi inayodharaulika, ilikuwa ni kazi isiyokuwa na maana, ilikuwa ni kazi ya mtoto mtukutu ndo anapewa. Na ndio maana hata wageni walivyokuja Daudi hakukumbukwa. Ni kwa sababu gani?
Yes.
Daudi mtundu. Yaani Daudi anataka kukuharibia. Daudi kama yuko kama mwanangu mmoja mdogo. Yaani mgeni akija ukimweka kizubaa vibaya anapita na soda mgeni. Kwa hiyo kama unataka kuwa na amani, wageni wakija mnunulie naye nini?
Soda.
Soda au juisi yake. Alafu mgeni inabidi awe faster kumaliza. Asipomaliza anamwambia nikusaidie. Means kwa upande wa mzee Yese alikuwa anamuona Daudi atamtia aibu, alafu anakuja kuhani, prophet wa nchi nyumbani kwako.
Ndio. Yes.
Yeah, unamficha. Yaani kama ukishaona mtoto namna hiyo afu rais wa nchi anakuja nyumbani kwako, unachokifanya nini? Naambia dada, ole wako umfungulie mlango huyu. Akae ndani mwashie TV, mwekee kila kitu, asije akanitia aibu hapa. Hiyo ndio iliyotokea kwa Daudi.
Kwa Daudi.
So wakati Daudi anapewa adhabu ya kuchunga, kazi ya kuchunga, Daudi alimaster
Kazi ya uchungaji vizuri.
kazi ya uchungaji vizuri. Sio hiyo tu, ile kazi kamwingia Daudi ndani. Biblia inasema simba na dubu walipochukua mwanambuzi nilimpokonya kutoka katika kinywa chao. Means alikuwa anaifanya sio kwa sababu tu ni adhabu. Alifika point hafanyi kwa sababu amepewa adhabu au hafanyi kwa sababu ya mifugo ya babake, lakini wale mifugo walikuwa ni marafiki zake.
Ndio. Yes.
Hivi unajua kwamba Daudi alikuwa anawapigia kinubi mpaka wanalala. Ilikuwa akitokeza hivi Daudi akitokeza na kaka yake Shama au Eliabu, mifugo haimkimbilia Eliabu, mifugo inamkimbilia Daudi, kwa sababu anajua tukienda na Daudi akitokea simba hatumezwi, tuko salama.
Namkimbilia Daudi. Tuko salama.
Akitokea dubu tuko salama, akitokea shatu tuko salama. Lakini sio tu Daudi anatupigia mziki na kinubi chake, sisi tunalala. Daudi anatupeka kwenye malisho, Daudi anatupa maji, Daudi anatupa chakula. Daudi alimaster kuwaongoza nani? Sikiza, alimaster kabla Mungu hajampa neno Samueli.
Ndio. Mungu akawa anaangalia tu.
Sikiza, uprofessional anaenda, kitu ambacho anaenda kupakwa nacho mafuta hakiendani na kitu anachokifanya sasa hivi.
Ndio.
Mungu hajampaka Daudi mafuta awe mchunga kondoo maarufu.
Ndio. Yes.
Mungu anampaka mafuta Daudi kuwa mfalme.
Ndio.
Lakini Mungu kabla hajakupaka mafuta kuwa mfalme, kuna kitu Mungu anakiangalia kwanza, umekimaster
Ndio. Yeah. Ndio.
kwa level gani kabla hajakupa kitu chake cha kiutukufu.
Ndio. Ndio.
Ndio maana nakwambia watu, kitu chochote unachokifanya kabla hujaitwa kuwa mtumishi, kifanye kwa bidii.
Ndio.
Kwa sababu unatengeneza trust ya Mungu kusema kama anaweza kukitengeneza chungu kutoka kwenye matope, akavumilia, akakifinyaga mpaka kikatokea chungu, huyu hata nikimpa walevi kanisani kwake hawafukuzi.
Ndio.
Walevi watabadilika na kuja kuwa manabii, na kuja kuwa mitume, na kuja malaya watabadilika, watakuwa wainjilisti.
Yes. Yes. Yes.
Atawavumilia kwa sababu anaweza akamasta kitu kisichoongea, kisichokuwa na macho, akakitengeneza from nothing to be something.
Yes, to some. Yeah.
Ndio maana usidharau unachokifanya. God is just there watching you. Do it 100%. Kifanye kwa asilimia zote. Usifanye kwa ulegevu.
Yes.
Amelaaniwa yeye afanyaye.
Kazi ya Mungu kwa wewe.
Kwa nini? Kwa ulegevu. Kwa Mungu anachukia walegevu. Imagine Daudi alikuwa yuko tayari kutoa uhai wake kwa ajili ya nini?
Ya kondoo.
Ya kondoo. Na ndio maana Daudi hata alivyopakwa wakati anatafuta ufalme, hata Sauli alipokufa Daudi alilia.
Ndio.
Jonathan alipokufa Daudi alilia.
Ndio.
Absalom alipokufa Daudi alilia, kwa sababu Daudi anajua kuchunga.
Alikuwa amewabeba watu.
Anajua kwa sababu kama anaweza kuivumilia mifugo inakimbia. Yaani muda mwingine Daudi anachunga kondoo au mbuzi hivi. Mbuzi mmoja anamwona simba kule. Badala amfuate Daudi, anakimbia kwa simba.
Yes.
Daudi bado atawacha hawa, ataenda kwa simba, atamchukua yule nani? Mwanambuzi. Hiyo passion ambayo Daudi anayo. Sikiza, Daudi sio kwamba alikuwa mtakatifu sana. Passion ya mifugo alivyoipenda Mungu akijua hata nikiwapa taifa langu ambalo taifa langu ni wakaidi. Taifa langu hili hao watu ninawajua, niliwatoa Misri nawajua. Kuna muda nataka nifute hiki kizazi. Nimwambie Musa nitakuinulia kizazi. Ninawajua, hii mbegu ninaijua.
Ndio.
Hawa ni wakaidi, watu wenye shingo ngumu.
Watu wenye shingo ngumu.
Kuna muda Mungu anasema najuta kwa sababu ya hawa wanadamu. Ninawajua. Nikisema nimumpe Shama, yule kakake Shama ama Eliabu au yule wengine, hawa ni military. Unajua military? Piga piga, kata kichwa kata kichwa, hawana huruma, watanimalizia watoto wangu wote.
Kata kichwa. Wote.
Ngoja nimtafute mtu mwenye upendo na mifugo, mwenye huruma na mifugo.
Yes.
Ngoja nimtafute seremala nipitishe mtoto wangu akae chini yake, akae chini yake.
Ndio. Yes.
Seremala hawana haraka. Hii meza nipe miezi 3 ndo nitaimaliza. Ukisema basi hana haraka. Unataka kitu kizuri, tulia.
You can walk it with time.
Time. Na ukitaka kujua Yesu alimaster useremala vizuri, angalia wanafunzi wake. Yesu alikuwa anajua kabisa, sihitaji mafarisayo, sihitaji watu walioenda shule ya Bible knowledge, sihitaji watu wenye maarifa, sihitaji manabii, siwahitaji mitume wafanye kazi na mimi. Ninaweza nikamtafuta yeyote nikamtengeneza kuwa kama mimi ninavyotaka kuwa.
Yes. Yes. Yes.
Ninaweza nikaenda mtoni, naweza nikaenda baharini, nikamchukua mvuvi, nikambadilisha mvuvi akawa mtume anaweza kuhubiri.
Yes.
Ninaweza kwenda mashambani nikamchukua mkulima nikamtengeneza mkulima kuwa mtumishi wa Mungu.
Amen.
Ninaweza kwenda serikalini nikamchukua mtu ambaye anafanya kazi serikalini nikambadilisha ninavyotaka mimi, kwa sababu nilimaster kazi ya useremala, kuchukua kitu kutoka kijulikani mpaka kuwa kenye thamani.
Amen.
Nina uwezo wa kumtengeneza mtu yoyote kutoka kuwa haeleweki kuwa mtu anaeleweka.
Amen.
Mungu akamwambia sasa umemaster, nenda, nenda, nenda.
Yes.
Ngoja nikwambie, chochote ambacho unakifanya duniani usione umechelewa, usione umechelewa.
Ndio. Ndio. Yes.
God is just there preparing you to be a master of it kabla hajakupa utukufu mwingine.
Ndio.
Mungu hawezi kukuchukua kwenda kwenye utukufu mwingine kabla hujakimaster kile unachokifanya. Kama ni mkulima unanisikiliza sasa hivi, lima kwa bidii sana.
Yes. Yes.
Katika kulima kwako, Mungu akiona umemaster ukulima, kuna kitu kingine Mungu atakileta. Utatumia knowledge ya ukulima kufanikisha kile kitu.
Yes.
Mungu anamwambia hivi Petro, nalikuona ukivua samaki, lakini I can turn it, usio unavua nini?
Samaki.
Samaki. The same knowledge ya kuvua samaki,
Yes.
ninaweza kuipamba pamba ikawa sasa uvui samaki, unavua watu.
Ndio.
Ukawa unaenda duniani unanichukulia watu. Unaweza kwenda Afrika ukafungua makanisa ukawa unavua watu. The same knowledge ya kuvua. Ninaitaka, ninaitaka, ninaitaka.
Yes. Yes. Yes.
Means Mungu anaweza akabadilisha kile kile unachokifanya ambacho nataka. Kama ni mshona viatu, komana kushona viatu.
Yeah.
Ukiweza kumaster kushona viatu, Mungu kuna daraja lingine atakuongeza zaidi, atakupeleka zaidi.
Ndio. Ndio.
Akikuona hauna uvivu, akikuona unajibidisha, una maarifa ya kutosha, Mungu atakuongeza kutoka kwenye kushona viatu.
Ndio. Ndio.
Kuna maarifa mengine Mungu atayaingiza.
Yeah.
Atakuona kwenye kidogo ulikuwa mwaminifu, kwenye kile kidogo, kidogo ulichokuwa nacho ulikuwa mwaminifu, Mungu ni rahisi kukuongeza kwenye kikubwa.
Yes. Amen.
Ukiona umekaa sehemu moja bado hujaongezeka, jua kwamba bado hujamaster useremala.
Amen.
Hauwezi ukatoka kwenda Yudea kumtafuta Yohana wakati haujamaster useremala. Mungu anataka kwanza umaster useremala ili akakukutanishe na Yohana.
Yes.
Yohana ana encounter yako ya neno moja tu ikabadilisha maisha yako.
Yes. Amen.
Ukienda kwa Yohana Hata uona useremala, lakini ndani yako una experience ya useremala.
Ndio. Yes.
Ukienda kwa Yohana ataona supernatural ability inayohitajika kwenye maisha yako, kwenye kile ulichokimasta.
Ndio.
Yohana kumuuliza Yesu, wewe ni seremala.
Ndio.
Yohana anasema hivi, naziona mbingu zikifunguka. Naziona nini?
Mbingu
Mbingu zikifunguka. Ajaye nyuma yangu sistahili, ana nguvu sistahili.
Takukusikia.
Lakini huyu jamaa hajui kama ana nguvu kiasi hiko. Kumbe Mungu amezitoa, Mungu ameziweka sehemu. Anasema kuna muda nitakupa, lakini master kwanza useremala.
Useremala.
Kama hujamaster useremala, hizi nguvu hazitakuja juu yako.
Ashakatalabaya. Yes.
Hizi nguvu utasikia kwamba nina nguvu za Mungu, lakini hazitakuja kukaa na wewe kwa sababu kidogo nilichokupa ujifunze haujajifunza.
Ndio. Yes.
Hizi nguvu ni za kiroho, zinahitaji experience ya duniani ili vyote pamoja viweze kuwa kitu kimoja, ili uweze kufanya kazi ya Mungu.
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Anasema nenda tafute sasa Yohana. Umesha master, go. Sikiza, Yohana kukaa na Yesu siku 3. Yohana kukaa na Yesu mwezi.
Ndio.
Yohana alikaa na Yesu dakika. Dakika. Akafungua. Nguvu ya Mungu iliposhuka, Mungu anasema urudi tena kwenye useremala. Sikiza, sijakuitia kuwa seremala sasa.
Ndio.
Nimekuitia kuwa mwokozi wa watu, kuwatengeneza watu kutoka kwenye ulevi waje kuwa mitume, kutoka kwenye wizi waje kuwa mitume, kutoka maskini waje kuwa matajiri.
Ndio. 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 Yes. Ndio. Amen. Amen.
Nimeweka hii nguvu kwa sababu umemaster useremala, kuna nguvu nimeiweka ndani yako.
Amen.
Sio Yohana. Yohana ametumika kufungua nguvu ya kiroho ije kwenye kitu ulichokimasta.
Ndio. Yes.
Ndio maana Yesu anatoka. Yesu anakutana na kahaba. Mafarisayo anasema hivi, anakuwaje anakaa na makahaba? Kwa sababu hawa jamaa hawana elimu ya kutengeneza mti kuja kuwa nini? Meza. Anakaa na watoza ushuru wenye dhambi.
Yes.
Wanasema inakuwaje anakaa na wenye dhambi? Kumbe wanashindwa kujua kwamba Yesu, mbali una upako unaouona, kuna experience ya miaka 18 ya kuvumilia vitu, kuvitengeneza vitu na vikatokea.
Ndio.
Anaenda kwenye ile nyumba ya dada anamwosha na nywele. Anasema laiti angejijua huyu ni mtu mbaya, ni mwenye dhambi, asingekubali. Yesu anasema sikilizeni, hamjui. Kwa sababu nyinyi mmeniona ndani ya miaka 3, nina miaka 18, nina miaka 20 ya Mungu kunipitisha namna ya kuvumilia, namna ya kukitengeneza kitu kisichokuwa na thamani kiweze kuja kuwa na thamani kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes. Hallelujah.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Yes. My God.
Ninatamka usiku wa leo.
Yes.
Ninatamka katika majira haya.
Yes.
Chochote ambacho kimekuwa kwako hakina thamani na umekifanya kwa muda mrefu, ninalilizi hii nguvu ndani yako. Supernatural ability. Supernatural ability.
Amen.
Itakayobadilisha experience yako, itakayobadilisha maisha yako.
Amen.
Kwa sababu umekuwa mwaminifu kwenye kile kidogo ulichokuwa nakifanya.
Oh, yes.
Mungu akakupe nguvu za kiroho.
Amen.
Mungu akaziachilie nguvu za kiroho.
Amen.
Ukakifanye katika viwango vikubwa.
Amen.
Ukakifanye kwa namna ya tofauti.
Amen.
Usiishie tu kuwa seremala.
Amen.
Sasa nenda kawatengeneze watu.
Amen.
Sasa nenda kawaokoe watu.
Amen.
Ninazungumza watu ambao mmefanya kazi kwenye kitu kimoja na hamjawahi kuona matokeo.
Yes.
Usiku wa leo ninaachilia nguvu ya kiroho ndani yako.
Amen.
Ninaachilia nguvu ya kiroho ndani yako.
Amen.
Ninaachilia nguvu ya kiroho ndani yako.
Amen.
Itakayokupa speed.
Yes.
Itakayokupa speed.
Amen.
Ukavifanya unavyotakiwa kuvifanya.
Amen.
Kama ni mwalimu, fanya kazi ya ualimu kwa kumaster.
Amen.
Fanya kazi ya ualimu kwa ukubwa.
Amen.
Kwa sababu kutokea hapo Mungu analeta wengine chini yako.
Amen.
Mungu anakupeleka kwenye hatua nyingine.
Amen.
Kwa sababu umekuwa mwaminifu kwa kufanya kwa uaminifu.
Yes. Amen.
Mungu anakufungulia milango mingine.
Amen.
Mungu atakukutanisha na Yohana ambaye atakupeleka viwango vingine.
Amen. Amen.
I prophesy upon your life.
Amen.
I prophesy upon your life.
Yes.
I prophesy upon your life.
Yes.
Ninaongea na maisha ya mtu usiku wa leo ambayo yalitakiwa kupata neno la Yohana ili kile alichokifanya muda mrefu kiweze kusogea kwenye viwango vingine.
Amen. Amen.
Na mimi ninakitabiria na kukisemesha chochote ambacho Mungu alikiweka kusubiria muda na wakati, ninakifungua katika ulimwengu wa roho.
Amen.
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 Kikaanze kukupa matokeo.
Amen.
Kikaanze kukupa matokeo.
Napokea.
Kikaanze kukupa matokeo.
Amen.
Wewe uliyekuwa unavua kwa muda mrefu, muda wako wa kuvua umeisha.
Yes. Napokea.
Anakupeleka viwango vingine.
Amen.
Wewe ulikuwa unachunga mbuzi, muda wako wa kuchunga mbuzi umefika mwisho.
Amen.
Mungu anakupeleka kwa mataifa.
Amen.
Anakupaka mafuta ya kifalme.
Amen.
Wewe ulikuwa unachunga ng'ombe kama Elisha, ulikuwa unapata experience, muda wako umefika mwisho.
Amen.
Bwana anaachilia haya mafuta.
Amen.
Ukawe nabii wa mataifa.
Amen.
Ukawe nabii wa mataifa.
Amen.
Yeyote ambaye alikuwa anafanya kitu kidogo, kwa sababu umekuwa mwaminifu katika hiko ulichokifanya, ninaruhusu Roho Mtakatifu ndani yako akaanze kuongeza.
Amen. Amen.
Roho Mtakatifu akaanze kuongeza ndani yako.
Amen.
Roho Mtakatifu akupeleke viwango vingine.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Baba, asante kwa sababu umekuwa mwaminifu kwake.
Amen.
Na umetenda ndani yake.
Amen.
Mungu, wote ambao wanadhani kama wamepotea, kile wanachokifanya ni kama wamepotea, ni kama wanapoteza muda.
Yes. Yes. Yes.
Baba, usiku wa leo ukawafungue katika ndoto.
Amen.
Wakaone kwamba hawajapoteza muda.
Amen.
Wako kwenye process.
Amen.
Wako kwenye process.
Amen.
Muda utafika, Mungu utamletea Samueli atakayempeleka viwango vingine.
Amen.
Muda utafika, utamletea Yohana atakayempeleka viwango vingine.
Amen.
Muda utamfika, utamleta Elia atakayempeleka wakati wa viwango vingine.
Amen.
Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru.
Amen.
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 Amen. Mungu akubariki sana. Uwe na usiku mwema. Karibu sana kesho ibadani. Tuna kitu kizuri sana mtumishi wa Mungu ataendelea nacho.
Yeah.
Kuna namba za sadaka zinapita hapo chini. Mtolee Bwana. Amen. Na uwe na usiku mwema. Karibu tena kesho ibadani.
Amina.